Na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli anakumbukwa kama kiongozi aliyetetea wanyonge wa taifa hilo, ambao sasa baada ya kifo chake wanamkumbuka kiongozi huyo kama mtu pekee aliyejali kundi hilo.
Daraja la Mto Ng'ombe la Tandale jijini hapa Dar es Salaam. Kabla ya ujio wa hayati Daktari John Pombe Magufuli madarakani mwaka 2015, daraja halikupitika majira ya mvua kama hizi na uhai ulipotea. Lakini leo Zakaria Vincent na wakazi wengine wa hapa hawana hofu tena.
Mzee Magufuli ametusaidia sana, maana daraja kama ile hapa lilikuwa dogo, njia mbili, mvua ikinyesha kidogo tu mafuriko yanaingia kwenye nyumba za watu, mafuriko mengi. Sasa hivi at least kidogo maji, mafuriko hamna, yamepungua na maji yanaenda kama kawaida sasa hivi mtoni.
Lakini si Zakaria pekee anayesadiki kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Daktari Magufuli. Vijana wa bodaboda ni kundi jingine katika jamii linaloamini kuwa Magufuli alikuwa kiongozi wao sahihi.
Kwa mimi au kwa sisi hapa watu wa bodaboda, kwa kiasi kikubwa amegusa maisha yetu, kwa sababu kama ninavyokuambia kuna baadhi ya viongozi walikuwa wamejiwekewa miradi, yani kwamba bodaboda na bajaji ndio kama utaratibu wao wa kipato kwa siku. Sasa alipokuja yeye, ina maana kwamba aliweka utaratibu ule kwamba ukomeshwe. Kwa hiyo sisi ilikuwa furaha kwetu, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa uhuru. Kwa mfano ukiangalia kwa sasa hivi Kariakoo imekuwa rahisi kuingia na wala hakuna bughudha, ambapo zamani ilikuwa utaratibu kwamba ukiingia Kariakoo imekuwa ni mradi bodaboda wanalipa 350,000 mpaka 400,000 utoe bodaboda yako, wakati kule uko unaenda kushabiria na kuondoka. Kwa hiyo alipoingia yeye kidogo imekupo ule wepesi umepatikana kwetu sisi, ndio maana tulikuwa tunamfurahia, na hata msiba wake watu wengi wamejitokeza kama bodaboda kwa ajili ya kumshukuru.
Daktari Magufuli enzi za uhai wake alitangamana na watu wa hali ya chini. Alikula nao, kuzungumza nao na kusikiliza kero zao na pia kutatua kero hizo. Na mara zote alitoa amri iliyotekelezwa ndani ya kipindi cha muda mfupi tu.
Nitakuja hapa tukae tuzungumze vizuri, tuzungumze vizuri. Ila kwenye hili banda ngoja nilichangie milioni 5 mjenge kwa ajili ya wasafiri hapa, na ole zenu mzile hizi hela.
Daktari John Pombe Magufuli anatajwa kama kiongozi aliyevunja tabaka la wenye nacho na wasio nacho, akisogeza huduma muhimu za miundombinu na afya kwa jamii za pembezoni.
Tunajenga nyumba kwa ile ya miaka ya nyuma.
Hivyo bila shaka kundi la akina Zakaria linabakiwa na alama zilizo dhahiri za kuimarika kwa huduma za kijamii. Rajab Hassan, KTN News, Tanzania.
Na baadhi ya wananchi wamejipata kwa njia panda baada ya agizo la rais na wengine wamelazimika kurejea kwa